Na mwi uko unasikiliza ni Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari mwenyewe wa habari za moto. Uvira, hali yazidi kuzorota, waza waza hawamtaki Olivier. Uvira, barabara ya taifa nambari 5 yageuka uwanja wa mpira. Uvira, William Amuri Yakutumba aungana na wengine kumpinga Olivier Gasita uwepo wake jijini Uvira. Ikiwa ni tarehe 4 za mwezi wa 9 2025 saa 12 saa za Afrika Kati asubuhi, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambayo uko kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na habari hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira. Hali Uvira yazidi kuzorota, waza waza hawamtaki Gasita. Mpaka sasa kuanzia siku 3 zilizopita, Uvira hali inazidi kuzorota, huku mashirika ya raia yakitaka mgomo baridi kuweza kuendelea hadi kuondoka kwa Jenerali Olivier Gasita ambaye aliweza kuletwa kwa ajili ya kuongoza operesheni pamoja na masuala ya kijeshi ndani ya jiji la Uvira. Hiyo jana siku ya tarehe 3 za mwezi wa 9 2025, mitaa yote ya Uvira imeonekana ikiwa iko wazi, barabara pia zikiwa ziko wazi, huku wazalendo wakiwa tayari na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa wanaviziana nani anze na nani amalizie. Baadaye pia Baraka1 TV iliweza kukutanana na msemaji wa wazalendo upande wa kusini ya jimboni Kivu ya Kusini, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kusema kwamba kuna jenerali ambaye anaitwa Gasita Olivier ambaye ameingia hapa jijini Uvira jana kwa kuja kuendelesha mambo ya kijeshi ama operation za kijeshi hapa Uvira kwa kuziongoza. Na huyo jenerali kaonekana kwamba katika mwezi wa pili 2025 Jenerali Gasita alikuwa affecté ku 33e region pa Bukavu, na wakati Bukavu imeanguka katika mikono ya warogaroga, ikaonekana kwamba naye alikuwa pa Bukavu, lakini wazalendo na raia wote wanasema kwamba naye anaweza kuwa amechangia kwa kuangusha mji wa Bukavu. Kwa kumuona aliposhuka pa bonde la mto Ruzizi, alipofika pa Luvungi amepambana na wazalendo, hata Sange pia ameua wazalendo wamoja na akajielekeza Burundi, ndipo alienda Kisangani. Sasa walipomrudisha tena pa Uvira, imezaa utata kati ya raia na wazalendo kusema kwamba yule aliyetukimbia kaacha mji kaacha majeshi amerudi. Sasa hapo ndiko wazalendo wakaenda kuona jeshi la FARDC kwa kuambia kwamba waangalie, watizame mbinu gani huyu Gasita anaweza karudi pa Bukavu, ila hakuna purukushani yoyote, sababu hakukuwa milio ya risasi, hakukuwa na kingine. Kulikuwa na maongezi pia, na yale maongezi yanaendelea hadi sasa kati ya wazalendo na jeshi la FARDC.
Sasa tokea juzi walisema kwamba mlitengeneza commission ambayo mlimrudisha mkamsikiliza mpaka Burundi juzi kati pale. Baadaye tena tukasikia usiku kwamba alirudia. Hii hapa ina ukweli gani? Mlimpeleka ama?
Hayo mambo ilikuwa ya réseaux sociaux. Réseaux sociaux ndio imesema amekwenda na karudi, lakini nachokwambia Gasita yuko Uvira na tangu aliingia Uvira hajatoka Uvira. Kuna mazungumzo kati ya jeshi na wazalendo na gouvernement ya Kinshasa iko inaingilia kati kwa kutafuta suluhisho, na suluhisho litapatikana leo. Kama haya mambo yanaendelea ya mgomo baridi, ni sababu yameitishwa na shirika la kiraia, na ndipo watu wameingia katika mgomo, nao wanasema kuonesha kwamba hawataki ujio wa Gasita pa Uvira, na tunajua kwa muda mdogo, kwa muda mfupi itapatikana solution ambayo raia watajikuta rais amepokea malalamiko yao na kutumika ama kuwatumikia jinsi wanavyotaka.
Endapo hili swala linashindikana, linachukua kama miezi kadhaa, mtachukua maamuzi gani wazalendo?
Acha nikwambie kwamba hakuna swala linaweza kushindikana. Hili ni swala ndogo tu ambalo linaomba watu kuingilia katika mambo ya administration ya arme. Hakuna kitakachoshindikana. Na tangu ulisikia hakuna risasi, hakuna nini. Hii milio ambayo unasikia ya risasi hapa na pale ni kati ya wale wanajeshi ama na wazalendo wamoja ambao walitumia kidogo. Unajua watu wakichanga akili kunakuwa mambo ambayo hayaendi, ndio ulisikia milio ya risasi, ila hakuna vurugu kati ya FARDC na wazalendo. Ni mambo ya administration na watakapoyanyoosha yatakwenda vizuri, na najua hakuna utata, hakuna kitu kinaweza kutuma kwamba jeshi la taifa na wazalendo waende kupigana. Unajua wazalendo ni watoto wa jeshi la taifa FARDC, na katika familia kuna kuwaga kila mara purukushani kati ya wazazi na watoto, ile haiwezi ikakosa. Na kwa ile purukushani wanatafuta suluhisho la kuweza kukaa pamoja na kupata solution ambazo zitakuwa za kuchunga watu wote na.
Na baada ya taarifa hizo, tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako barabara ya taifa nambari 5 igeuka uwanja wa mpira. Kutokana na mazingira ambayo siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 2025 imekuwa ikiendelea ndani ya jiji la Uvira, vijana maeneo ya Kasenga Kibondo wamegeuza barabara ya taifa kuwa uwanja wa mpira. Vijana hawa wameamua kuweka boli barabarani na kupiga boli kwa lengo la kushindikiza maandamano ambayo yako yanafanyika sasa hivi ndani ya jiji la Uvira. Tulipata nafasi ya kuzungumza nayo na walikuwa na haya ya kuzungumza.
Bwana, mimi nimewakuta mko mnapiga ball barabarani. Kwa nini mnapiga mpira barabarani?
Sie tunapiga mpira barabarani juu tunapinga kwanza vitu yenye viko vinafanyika na serikali. Ya kwanza hii manifestation yenye haieleweki tunaipinga. Ndio maana yewe tunaweza uliza swati watupatie koze juu ya nini banaweza kia mite huku mtu mwenye sie atukubaliani naye. Sous forme hii nomination ya huyu Olivier kama Gasita, sie tunamsavesa vile Rwanda mwenye aliacha naangusha mapei kule ma province yetu isha tombe kule. Sasa wanaweza kia tena mmite huku kwetu juu ya nini? Ndio tuko tunalomba sasa ule mtu arudie, batupatie generali wetu mwenye tulikuwa naye basi.
Hawa baadhi wengine generale mzuri. Generale wa Kongole hatutaki, batuletee ba generale tunampinga huyu generale, sie tunampinga.
Sie hatutaki kabisa. Ndio maana tunacheza kabumbu
Sasa mnafikiri hii hali ya kupiga ball barabarani itaendelea mpaka wakati gani?
Iendelee mpaka kisi ataenda.
Sie hii bole itaendelea mpaka siku ule mtu batamtosha hapa.
Akifanya mwezi?
Na sisi tutafanya mwezi barabara tunacheza tu balo. Si hatuitikiani na hiyo hali kabisa.
Sasa mnaiambia nini serikali ya Felix? Serikali ya Fatshi Beto mnamwambia nini?
Serikali yetu yenye inaweza tusaidia kama kule maprovince yetu ishakuwa tombe, basi fanze na sie tukwe tombe. Bafanze mili mwaye yabo yote juu batoshe adui kule, basi tuingizie tena adui huku. Si hatutaki ule mtu bamtoshe huku bampeleke kwa walimrudisha basi.
Okay.
Huku nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Matangazo yetu tunayapata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Sokoloeba, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako kamanda wa CNPSC William Amuri Yakutumba aungana na wengine kupinga Olivier Gasita uwepo wake jijini Uvira. Hali ni mbaya ndani ya jiji la Uvira. Ujio wa Olivier Gasita jenerali unazidi kuleta wasiwasi miongoni mwa raia na pia kutokuwa na imani kwa wazalendo. Alitokea maeneo ya Kindu ambako pia huko Kindu alisababisha maafa makubwa kwa wazalendo. Inaonekana ni lengo lake, alitumwa Uvira ili kuja kuiangusha Uvira. Hayo ni maneno ya mzee William Amuri Yakutumba. Embu tumsikilize.
Par rapport na hii décision balikamata Ya kumuleta commandant Obserance wa 33 region kumurudisha hapa, vraiment inaleta mawazo mingi mubatu, sababu unajua kama Uvira na constitue leo ndio nani bouclier ya RDC. Ikiwa Uvira inatombe, c'est-à-dire RDC yote inatombe. Ili fua ennemi tu akikanyanga maji ya Tanganyika, c'est fini. Partout kwenye atapenda kwenda atafika, partout kwenye atapenda kwenda atafika. Na ndio maana sie wengine tulitoka kumafizi wapi kuja huku défendre Uvira isitombe, parce ndio seul bouclier na batia kwa kudéfendre. Najua wakati watu mingi waliishi Goma, Bukavu, wakati Goma ilianguka na Bukavu ikaanguka, nako na expérience par rapport na hapa ba officier militaire benye balikuwa kule. Cela montre que banamutuma parce que Uvira inayo itombe. Itombe. Na kama Uvira yatombe, c'est fini. Alors nadhani bishafanya miezi 6 kama sidanganyike, watu wanafunga hii boma hapa hii adui ya sipiti na kweli baviana ba Zalendo, FARDC, sisi force burundaise aussi. Alors watu wako wanafanya kazi kubwa sana ya kubloquer ennemi asipate njia ya kupita.
Tout à fait.
Alors anakuwa kushangaa tu kuona kwamba ennemi mtu anakuja tu asema naomba ananituma huko, anasema neno baba, anasema neno ya pili Kindu yeye Gasita ndio mwenye anaacha anaharibu Kindu. Ilikuwa mu insécurité masiku yote ilipita. Alors mtu mwenye ana insécuriser Kindu, donc bamkamata ama no ana insécuriser Kindu, alors ataenda insécuriser Uvira mzuri. Nao wanafanya kazi, wanacontribuer kwa kufunga ennemi asipite hapa, au wanaweza contribuer kwa pour que waendelee na vita kule mbele. Kwa hiyo ilifaa kuja déstabiliser wazalendo vile na déstabiliser wazalendo Kindu, akuja déstabiliser nayo hapa. Ni ile ndio maana wanamtuma. Voilà pourquoi ile maargument yote inatuma batu bakatale, bazalendo bakatale, wanasema no. Kama ni kukufa umwe bauawe. Kama kuko kitu cha mzuri hatutajiimposer ile ordre ya Kinshasa. Kama kitu cha mzuri. Sasa kama wewe mtu anakuja anakuambia sema no no no. Tuachie sasa AFC M23 Uvira na wewe mutoke muendelee kule mbele. Sababu ni ordre ya Kinshasa, donc tukubali tu. Selon wewe journaliste. Eh oui, selon wewe ni vile. Donc ni ordre tu. Unajua kama kuna kwa ordre marto. Selon sisi tunaona va même rais ajue hii na zame ajue hii. Parce que mzalendo wa kwanza hivi sisi tu unasema ni Son Excellence Antoine Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza. Anaprouver watu kama yeye ndio mzalendo wa kwanza kwa kureconnaître kwanza kazi ambayo tuko tunaendelea kuifanya. Je pense que haiko tenu informé na hii situation ya yeye ya huyu bwana kukua huku. Alors ile yote tuko naona kwamba ni vitu vimoja pamoja watu huku chini chini ndio wako nafanya ile vitu. Kama trahison, hatutakubali trahison, mzalendo hawezi kubali trahison. Hein? Hawezi kubali trahison. Unaona sie pamoja parce que Kabila Joseph alitrahir nchi. Tunajua ni mtu wa yule sana, yeye ndio alikuwa anagérer nchi. Eh? Lakini parce que alifanya trahison, watu wengi walimkataa. Donc ce n'est pas dire que parce que anakuya hapa tu tukubali tu sababu ni vile ni vile. Hapana, najua rais ajue ile, na kama rais ajue ile, vraiment tunaanza labda kwa rais tuangalie namna ya kufuatilia maneno, italeta shida sana, italeta shida sana.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa asubuhi ya leo kutokana na hali ambayo kunazidi kuendelea nchini jijini Uvira. Usiku wa tarehe 3 kuamkia leo hii tarehe 4, Uvira ilishuhudia milio ya risasi kila kata, huku wananchi wakijifungia majumbani kwao na wakiwa na wasiwasi mkubwa. Lengo la risasi hizo ni kushinikiza tu kuondoka kwa Olivier Gasita ndani ya jiji la Uvira. Mengine tukutane majira ya saa 6 ambako utakuletea hali halisi jinsi Uvira ilivyokuwa hiyo siku ya tarehe 3 za mwezi wa 6 2025, na leo tarehe 4 pia tutaendelea kushuhudia hali ambayo iko inazidi kuendelea ndani ya jiji la Uvira. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 6. Chao chao.